Karibu Tuzo Online.
Baada ya klabu ya Simba kuachana na aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, kulikuwa na maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na baadhi ya waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wa soka wakihusisha kwamba kocha huyo kaondoka kwa sababu vigezo ama masharti ya TFF hayakuwa yakimudiwa ama hajakidhi masharti hayo kutokana na kukosa leseni ya kuendelea kufundisha soka Tanzania. Vivyo hivyo kwa kocha wa magolikipa katika klabu ya Simba pamoja na kocha wa viungo. Sasa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania lenyewe limeamua kutoa tamko juu ya hiki ambacho kimetokea. Taarifa ambayo wameitoa hivi punde, TFF wanasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na taarifa za upotoshaji unaofanywa kwa maksudi na baadhi ya watu kuhusu kusimamishwa makocha wa klabu za ligi kuu ya NBC. Ukweli ni kuwa klabu zote za ligi kuu Tanzania NBC zilitakiwa kukamilisha masharti ya kupewa leseni za ndani za makocha. Asilimia kubwa ya ligi hiyo vilabu vyote vimekamilisha masharti hayo na kupewa leseni hizo. Hivyo makocha walioombewa leseni na wenye sifa tayari wamepewa leseni na wanaongoza timu zao katika mechi za ligi kuu ya NBC. Hivyo hakuna kocha aliyefukuzwa wala kusimamishwa katika timu za ligi kuu ya NBC kwa sababu ya TFF. Inamaliza hivyo taarifa ya TFF wakikataa kile ambacho kinazungumzwa na wadau mbalimbali kwamba TFF inahusika kwa kile ambacho kimetokea kwa kocha wa Simba. Tuandike maoni yako juu ya taarifa hii ya TFF. Lakini je, kuna ukweli kwamba yawezekana sifa zimewaondoa makocha hao watatu katika klabu ya Simba? Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.